Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Balaa jingine amelianzisha Juma Lokole ambaye tunatambua kabisa kwamba yeye anajiita ni mbea ambaye ameelimika. Bwana Juma Lokole amefanya nini? Naweza nikasema hapa hapa Matukio Online TV utaupata ukweli wote wa kile ambacho amekifanya Bwana Juma Lokole, yeye akiwa ni mtangazaji wa Wasafi FM na Wasafi TV katika kipindi cha Mashamsham. Bwana Juma Lokole ni mmoja wa watu ambao wapo karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz. Hembu tazama hiki alichokisema Juma Lokole kabla ya yote ile.
Umeongea na Zari?
We, jana nimeongea na Zari masaa sijui matatu wala si mawili na nusu. Ngoja kwanza nimwangalie sijui ipo online hapa. Mama Tifa anakwambia hivi, subiri kwanza Juma utakuja South Africa. Sasa kwa nini situmie njia hii? Uchawa na upeleka South. Chawa anakuja Mama Tifa South. Wataenjoy show zangu. We, sipigiwi mimi, nacheza.
Vutia, vutia.
Mama Tifa, Mama Tifa, Mama Tifa, Mama Tifa yuko wapi? Unajua nikwambia katika dunia hii bwana, hakuna mwanamke kama Mama Tifa. Mama Tifa mzuri jamani. Ai, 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 ai. Mama Tifa mwanamke kaumbika kanyooka kama rura.
Kabla ya yote naweza nikasema kwamba kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, baada ya Juma Lokole kuzungumza jambo kama hilo, mimi naweza nikasema kwamba watu wamekuja na kumjia juu kwamba bwana, inakuwaje, mbona wewe unakuwa kama kigeugeu? Pale alipokuwa na Tanasha ulisema hivi, lakini kwa sasa Juma Lokole anasema hakuna mwanamke duniani kama Zari the Boss Lady, baada ya Zari kumhakikishia na kumwambia kwamba aende nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo yao kadha kadha. Lakini kama unavyotambua kabisa kwamba Juma Lokole ni shemeji mtu, na Juma Lokole yupo karibu zaidi na Bisandra, lakini pia vile vile yupo karibu na Mama Dangote mwenyewe, na yupo karibu na Esma Platnumz, yupo karibu na Diamond Platnumz. Hilo ndilo jambo ambalo linaweza kuleta ukaribu wa hali ya juu zaidi wa kijana huyu Juma Lokole, ambaye kiukweli amekuwa akipata umaarufu kutokana na kazi yake ya umbea ambayo anaifanya Juma Lokole. Lakini naweza nikasema kwamba kuna mambo amekuwa akiyaacha tofauti na ndugu yake Mwijaku, ambaye yeye kiukweli hachagui kitu. Mwijaku akiamua kukuvaa basi anawavaa watu wote. Leo hii tunaona Mwijaku aliweza kumvaa Diamond Platnumz hata kuita WCB Wasafi maharamia katika ule uzinduzi wa Amin Tape ya Rich Mavoko. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa Juma Lokole amekuwa na silka kidogo, ambapo wakati mwingine amekuwa akiacha mambo ya mpite. Bwana, mimi naweza nikasema haya mambo yanakwenda kwa weledi wa hali ya juu zaidi, lakini mimi nasema kwamba siku zote jambo la muda ndilo ambalo linatakiwa, kwa sababu kama hivi Juma Lokole unaona ameanza kuvujisha siri ambazo watu wengi walikuwa hawazijui. Mjiulize kwa nini Juma Lokole anafanya hivyo. Ina maana kwamba Juma Lokole anajua kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya familia ile ya Diamond Platnumz, na hivyo basi pale ambapo anaamua kuwapa watu exclusive, basi amini kabisa kwamba inawezekana akawa ni mtu aliyetumwa. Hata lile jambo la RC Makonda, aliyekuwa RC Makonda kusema kwamba mwezi wa 8 wanakwenda kulipa mahali, basi Juma Lokole ameamua kulimwaga wazi kabisa na kusema kwamba bwana, hili jambo litafanyika kwa bibi Zari the Boss Lady na si mtu mwingine, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wale ambao tunajua wanakwenda kuolewa na Diamond Platnumz, Zari yupo on the top. Kwa hivyo Juma Lokole anaamini kabisa kwamba Mama T hakuna mtu kama Mama Tifa, kwa sababu yeye mwenyewe anampenda, lakini pia vile vile mashabiki wengi wanampenda. Tunaona kabisa kwamba ufuasi wake ambao ushawishi wake katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo tunaona kazi za Mama Tifa watu wamekuwa wakizikubali. Lakini pia vile vile leo hii ninaweza nikakuletea bonge moja la exclusive mida ya saa 10, ambayo kwa kweli inaweza ikawa ni bonge moja la taarifa ambayo mashabiki haitoweza kukuchosha wala pia vile vile haitoweza kukuumiza, kwa sababu naamini kabisa kwamba watu wetu wa nguvu wa Matukio Online TV mpo tayari kwa ajili ya zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinawahusu ma celebrity wakubwa zaidi hapa nchini Tanzania, lakini hata wale wa chini. Lakini jambo kubwa ni kwamba taarifa pale ambapo inakuwa na uhakika, basi hata Matukio Online TV tunakuwa tunailipoti Uhakika wa hali ya juu zaidi. Kwa hivyo hilo jambo mimi naweza nikasema kwamba Juma Lokole amekwisha limaliza, na hivyo basi kila mmoja kwa sasa anasubiri kuona nini ambacho kinatokea, kwa sababu mwezi wa 8 ndio huu unazidi kwenda. Unahisi nini kitatokea pale ambapo Diamond Platnumz atakuwa amekamilisha jambo lake la kuweza kulipia mahali kwa bibie mlembo mwanamitindo mfanya biashara Zari Hassan Zari the Boss Lady? Kiukweli mimi naweza nikasema itakuwa ni bonge moja la bahati, lakini pia vile vile kutokana na mashabiki ambapo wanaendelea kuishi kuona hii kapo inaweza kurudiana tena na kuweza kufanya vitu vingi kama vile ambavyo ilikuwa ikifanya awali. Hii inaweza ikawa ni bonge moja la surprise kwa mashabiki wao, lakini pia vile vile wataendelea kufanya vitu ambavyo kiukweli vina make sense. Nini mimi nimekuwa nikisema siku zote kwamba jambo la muda halijawahi kuchelewa, lakini pia vile vile jambo la muda halijawahi kudanganya hata siku moja. Kwa hivyo mashabiki wanapaswa kuwa wapole tu ili waweze kujua ni nini kinaendelea baina ya bosi wao Diamond Platnumz au mburudishaji wao, mtu wao wa nguvu, majina yote yakiwa ni yake. Mimi huwa napenda kumuita Diamond Platnumz Simba, wengine wakimuita Nasibu Abduli, wengine wakimuita Sukari Yao, wengine wakimuita A Boy from Tandale, lakini hayo yote ni majina na unadhimu ambao anaendelea kupewa Diamond Platnumz kutokana na kazi ambayo amekuwa akiifanya. Kwa hivyo watu wameendelea kuonesha heshima juu ya mtu huyu, lakini jambo kubwa ni kutokana na ile birthday ambayo imetokea hivi juzi kati. Wengi wamejiuliza imekuwaje Diamond Platnumz ameweza kulifanikisha hili jambo ambalo kiukweli wengi tulikuwa tukiamini huenda anaweza akalikimbia, lakini mwisho wa siku Simba ameweza kulikamilisha kwa weredi wa hali ya juu zaidi. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wake hilo jambo haliwezi kushindikana, kwa sababu Simba ni moja ya watu ambao kiukweli wamekuwa wakifanya vitu vyao kama vile ambavyo wanataka, basi na kitu hicho kitakuwa. Mimi sina shaka kabisa na mahusiano ya mtu mzima Diamond Platnumz na bibi Zari, kwa sababu mimi najua na kila kitu nimekwisha kipata details zote ambazo zinafanya watu hao waweze kurudiana, huku watoto wao wakiwa ndio chanzo kikubwa cha kuweza kurudisha mahusiano ya baba yao na mama yao. Lakini kwa mtu wetu wa nguvu kabisa unaweza ukawa unasema kwamba bwana Matukio, hili jambo lina ukweli kiasi gani? Lakini kila siku naendelea kukuletea viashiria. Leo hii nimekuletea hili jambo la Juma Lokole. Mjiulize Juma Lokole amepata wapi taarifa kama hizo, na mpaka ameamua kuthibitisha kwamba ikiwezekana nimpigie saizi Mama Tiffah kama yupo online ili tuweze kuongea naye na nyinyi muweze kujua. Hivyo basi endapo angekuwa online basi moja kwa moja mngeweza kupata ukweli wote, lakini kutokana na hali ya mtandao labda Mama Tiffah hakuwa online, ndipo ambapo Juma Lokole alishindwa kuthibitisha hilo, lakini amekwisha tuhakikishia kwamba amekwisha wasiliana na Mama Tiffah, na Juma Lokole si mjinga kwamba akawa upande wa Zari tu na si kwa upande wa wengine, lakini yeye anajua anachokifanya, na ndio maana anasema kwamba hakuna mwanamke kama Mama Tiffah na anampenda sana Mama Tiffah. Kama hujaona hiyo kitu basi tazama mwanzoni kabisa, nimekwisha kukuwekea video clip ambayo inaonyesha Juma Lokole akiyazungumza hayo yote. Kwa hivyo mimi naweza nikasema jambo zuri zaidi na jambo la kustaajabisha ni kile ambacho kinaendelea. Diamond Platnumz, yale yaliyosemwa kwamba hana uwezo wa kufurukuta kwa bibie Zari the Boss Lady kwa sasa yanaonekana. Nini maoni yako? Usisite kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.